Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, Gamondi asema ASAS ya Djibouti watakuwa wamejipanga, hivyo Yanga iwe makini katika mchezo huo wa marudiano. Klopp asema Mohamed Salah hauzwi. Na kimataifa, rais wa soka Uhispania asema hatojiuzuru kufuatia kashfa ya kumdhalilisha mwanadada wa timu ya taifa kwa kumbusu hadharani. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Jumaidi. Twende katika taarifa yetu ya kwanza hapa nyumbani ambapo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amesema mechi ya marudiano dhidi ya ASAS Djibouti itakuwa ngumu kwa vile wapinzani wao wanaweza kuwa wamebadilika kimbinu na wakaingia katika mtindo wa kushambulia zaidi. Yanga inaongoza kwa bao 2-0 baada ya kushinda katika mchezo wa kwanza wiki iliyopita hapo hapo katika dimba la Chamazi, lakini Gamondi anaamini watahakikisha wanafuzu katika hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Gamondi anajilaumu kwa kushindwa kufunga mabao mengi katika mechi iliyopita, akisema kwamba walitengeneza nafasi nyingi sana za magoli lakini waliweza kufunga magoli hayo mawili. Lengo la Yanga katika msimu huu ni kufikia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya msimu uliopita kufanya vizuri katika kombe la shirikisho Afrika kwa kufika fainali. Tuelekee katika taarifa zingine za kimataifa moja kwa moja kule nchini Uingereza ambapo Mohamed Salah atasalia katika klabu yake ya Liverpool licha ya uvumi mpya unaomhusisha kutaka kutakiwa katika ligi ya Saudi Arabia. Amesema kocha wa timu hiyo Jurgen Klopp. Al Ittihad wanaripotiwa kumtaka mshambuliaji huyo wa Misri mwenye umri wa miaka 31 ambaye alijiunga na wekundu hao wa Anfield mwaka 2017 akitokea klabu ya Roma ya nchini Italia. Akizungumza kabla ya mechi ya ligi ya Premier kati ya Liverpool na Newcastle siku ya Jumapili, Klopp alisema, nikimnukuu hapa, Salah amejitolea asilimia 100 kubaki ndani ya klabu. Hakuna cha kuzungumza hivi sasa, yeye ni mchezaji wa Liverpool. Klopp aliishia kusema hivyo. Tena kule nchini Hispania ambapo Luis Rubiales amesema hatojiuzuru kama rais wa shirikisho la soka Hispania kufuatia tabia yake katika fainali za kombe la dunia la wanawake Jumapili iliyopita, ambapo Rubiales mwenye umri wa miaka 46 alimbusu mshambuliaji Jenni Hermoso katika midomo baada ya ushindi wa Hispania bao 1-0 katika fainali dhidi ya Uingereza huko nchini Australia. Nikimnukuu amesema sitajiuzulu, sitajiuzulu, akiongea mara mbili hivyo. Aliwaambia mkutano mkuu usio wa kawaida ulioitishwa na chama cha soka nchini Uhispania RFEF. Akaendelea kusema kuna mauaji mengi ya kijamii yanafanyika hapa, mbona hayazungumziwi? Imekuweje jambo langu mimi likawa la kutaka nijiuzulu? Mwisho wa kumnukuu, akimalizia hivyo, ambapo lisakata limechukua sasa takriban wiki wakimtaka jiuzulu, lakini pia uchunguzi wa shirikisho la soka duniani FIFA pia umeshafunguliwa juu ya masuala haya. Mnachunguza nini wakati tayari picha zipo? Lakini kuna uchunguzaji ambao unahusisha zaidi na mambo mengine ambayo tofauti tunaona katika picha. Tena katika taarifa nyingine, Chelsea wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Brazil Deivid Washington kutoka Santos ya kule Brazil. Yenyewe watatoa ada ya paundi milioni 17.2. Washington mwenye umri wa miaka 18 ametia saini mkataba wa miaka 7 huko darajani na chaguo lake la mwaka zaidi kuendelea kubaki hapo. Ni mchezaji wa tisa kusajiliwa na kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Na tuhitimishe katika taarifa ya mwisho ambapo Sweden imepanda nafasi mbili na kuwa kileleni mwa viwango vya ubora wa FIFA katika soka la wanawake kwa mara ya kwanza na kuchukua nafasi ya Marekani ambapo kwa muda mrefu walikuwa katika nafasi hiyo ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza kwa Marekani haijakuwemo katika ile kumi, katika nafasi za juu za ubora wa soka la wanawake kidunia tangu mwaka 2017. Marekani sasa iko nafasi ya tatu huku Hispania ikipanda kwa nafasi nne hadi nafasi ya pili baada ya kushinda kombe la dunia la wanawake mapema kabisa mwezi huu hapa.
Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Taarifa zetu ndio hizo hapo kwa siku ya hii leo. Tutazame video yetu ya leo ambapo mpiga penati amepiga katika mguu ambao hakudhamiria kuupiga, yani aliteleza. Kwa mwisho wa siku penati yake ilienda taratibu, lakini pia kipa alimanusura na yeye ajifunge wakati katika kufuata sasa ule mpira, maana pia alikuwa kauzwa. Lakini huko jukwani utaona mastaa ambao walishuhudia ili tukio walicheka sana kama wanavyocheka yeye. Ya Cristiano Ronaldo, Neymar, Leroy Sane wa Bayern Munich, mmoja watu ambao amecheka sana. Jurgen Klopp amecheka sana, kocha Liverpool, kutokana na penalti ambayo amepigwa. Neymar mpaka akaamua alale kabisa kwenye kiti pale jukwani. Unakuwa unatupata katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila, lakini pia kama mara yako ya kwanza unatembelea katika channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe, tunakuwa na wewe anytime. Mpaka time nyingine, siku nyingine, bye bye.